Tuko katika leg 1 hapa, stage moja matata sana. Baada ya kuangalia qualifying stage, kuangalia shakedown, tumeweza kuangalia twist and turn katika Ndola Motor Club, one of the circuit nzuri tu, ni circuit chache Afrika ambazo unaweza ukapata vitu vizuri. Hapa Ndola unaweza kuipata circuit hiyo pale Burundi pale, circuit hiyo unaweza kuipata pale Uganda, lakini Ndola na Uganda zinafanana fanana, yani circuit
Kasarani vipi?
Kasarani itulie ile international, lakini nachotaka kusema ni kwamba katika nchi hizi, yani Kasarani mojawapo unaweza ukaipata stage kama hiyo, pale Ndola Motor Club unapata stage kama hii, lakini vile vile Uganda ziko za kutosha.
Ah, ile okay.
Pale Rwanda yenyewe ni tarmac circuit ambao pia unapata. Tanzania sijaona. Anyway, mimi naitwa Captain Mike Malue, nikukaribishe tu hapa uwe nasi ili uweze kujua katika leg 1 nini ambacho kina happen. Ziko stage 4 kwa siku ya leo. Kuna stage ya kilomita 6 ambayo sisi tuko hapa, inaitwa nini Matete?
Aza.
Azaz. Azaz Spring nini?
Yeah, Azam Spring Stage.
Spring stage 6 km. Hii ni tunasema ni warm up stage. Unajua asubuhi kuna kibaridi, ndio maana unaona, so lazima kuwa kuna warm up stage 6 km, twist and turn, air pins, flat out, utakuja kuzipata hapa. Alafu ndio hii stage ambayo unaweza kuiona hapa. Baada ya stage hii tunakwenda kwenye stage ya kilomita 29. Hii inaitwa Muna Marathon, iko upande wangu wa kushoto. Hapa hii ni sehemu ya flying finish. Pita hapa, gari zitapita. Tutakuwepo hapa na sisi tukijaribu kuangalia hii Muna Marathon flying finish itakavyokuwa. Kuna jump moja iko matata, lakini unakuta kuna bend corner moja matata sana kwenda kwenye flying finish. So tutakwenda kuangalia. Niko na David Matete hapa.
Yes.
Habari za saizi Matete?
Mambo vipi?
Uko poa?
Kahawa yako iko wapi?
Ipo, nimemaliza. Unajua lazima iishe kwa hali hii jinsi ilivyo.
Sawa sawa.
Lazima itakuwa imemalizika.
Yeah.
Tunakwenda kuangalia gari mbili za ARC, lakini tunakwenda kuangalia gari 16 za National Championship. Tunamwangalia Karan Patel, lakini tunamwangalia JJ Potgieter.
Yes, tunaanza ARC round ya pili. We start with the bang kwa sababu stage iko vizuri sana. COC, assistant COC Leroy Gomes ametuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na tumeona kwenye ile qualifying ambao amefanya katika ile special day na amefanya vizuri sana, na sasa ndio tunaona kila mtu alikuwa anasema this is not a rally na hapa ni warm up tu na nini. Sasa unajua wanasema usiku wa deni una au kawiku.
Ukawahi kukucha.
Ndio leo sasa tunaanza tu hizi 6 kilometers watazifanyaje? JJ Potgieter akiwa na rally kit yake hiyo ya i20 ataweza kupambana na Skoda Fabia ya Karan Patel akiwa na Tausif Khan. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna dynamics nyingi ambazo tunategemea kuziona katika hii stage ya kilomita 6 kabla sasa hatujaenda kwenye Muna Marathon stage ambayo ya legend stage ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, maana iko very tight na vitu vingi sana viko ndani.
Tukiachana na hao ma ARC contender, tukienda kuangalia kwa upande wa local rally, kwa maana ya kwamba ile National Championship ya hapa Zambia.
Yeah.
Hapo nyuma tunaweza kuona Shabiri anaondoka car number 1, lakini wako watu nyuma yake huko wakina Faruk Tikli, wakina bwana mdogo yule mtoto wa Gomez, anaitwa nani?
Yes. Seti Gomez.
Anaitwa Seti Gomez.
Seti Gomez. Ni problem. Yaani sijui ni kama Rovan Pela.
Naam, kijana wa miaka 15 tu, Rova mpira wa Afrika.
Wa Zambia, wa Africa I can say.
Yule ni mpira wa Afrika.
Yeah.
Seti atakuwepo hapo, wapo wakina Muna, wapo wakina Mohamed Esa, Zuberi Esa.
Mohamed Ali.
Tunakwenda kuona wadereva wenye skills, wanaopenda zile stage za Mickey Mouse ambazo ndizo stage maarufu sana hapa Zambia.
Yes, ni kweli kabisa. Hizi gari 16 wana ligi yao, wana competition yao, wana category zao. Kuna category A, B, C mpaka D, yote kuonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji. Na kikubwa zaidi mimi ambacho nipo excited kuona kwamba hizi gari zao zimewekwa vitu, yani zimewekwa vitu vya kutosha, ni project nyingi za kutosha.
Project. Wenyewe wanasema project.
Katika nchi ambayo yenye N14 nyingi ni Zambia, katika nchi hizo yenye N16, yani sasa hivi Kenya wapi zimeisha, ndo hizo zinaisha ishia.
Zambia.
Lakini hapa wana hizo gari na wanajaribu kuongeza vitu. Kuna hadi GCA 1014 hapo. Kwa hiyo nipo excited kuona akina Chulu watafanya nini, akina Esa, Yazid Tikla atafanya nini kwa Faruk, na wengine, Notorious naye atafanya nini kwa watu kama hao. Na je, wote hao wanamtamani pia JJ kwa sababu wanahisi gari Yani kama nawatamanisha hivi kama lakini wajiangalie sana, wajiangalie sana.
Wanahisi kwamba ni level yao. Kwamba huyu ni level yetu.
Hizi ni vitu viwili tofauti. Wao watakuwa na advantage ya stage, stage wanaijua, stage wanaoipenda na gari zao zipo kwa ajili ya hivyo. Lakini pia kwa upande wao fight itakuwa ni nzuri sana na ningependa kuona wanavyopambana.
Anyway, yapo mengi ya kuzungumza lakini we don't have time. Now we need to listen the drivers. Wameamkaje, hali iko vipi after qualifying? Gari zilikwenda service and then baadaye zikaenda holdings kwa maana ya Parc Ferme, night holding. Sasa gari ndo zimeingia hapa, tukasikilize kile ambacho wao wanategemea kukifanya hapa, lakini you know who is to watch? Seti Gomez anaenda kuwafanya nini hawa malegend huko ndani Na maanko zake.
Na maanko zake.
Hey, tukasikilize and then moja kwa moja takwenda kwenye showtime. It's wind, dust and twist and turn.
It's Zambia, so there's a bit of flat out, then there's a bit of technical. So yeah, it's the first stage of the morning. Let's see what the grip is like now. We are first on road because I think JJ had some problems in the morning, so he's been late out of service. So it means we'll be sweeping. So we'll get a bit of a loose surface, but anyway, we'll see how it goes. No, well, it's always nice to have some lines on the road, something clear, to clear the gravel so that you get a better traction. But anyway, we are here, first on road. We have no choice, so we'll take it. We've done our setup changes after Uganda, so we are currently testing out this new setup because of the very tight and twisty area. So it kind of has helped us. I find the car is a bit easier to handle for cornering, so hopefully it's better.
It's a great feeling, but of course, it's something new to me. But yeah, we'll try and manage how we can. That's the main aim. So to finish, get to the start and finish properly. Thank you so much.
Car is ready. Everything was sorted out. Driver is ready, fit. So we are pushing from start.
So we are going to do this 6 kilometer in a full force of you.
Yeah, full force. Full force.
Any new strategy, anyone, someone to beat on that?
Well, nationally, we are going for the win. So, I mean, all the big boys are there, but we are ready.
We are not looking for JJ.
JJ is currently in service. Hopefully he'll come out, and then, of course, if he's within reach, we are going to.
I wish you good luck.
Thank you, thank you.
Morning, sir.
Morning, morning.
How are you?
Good, good. How are you?
Ready for the 6 kilometers?
Yeah, definitely.
Gonna push?
Gonna push.
Or gonna take it easy?
No, push from start to finish.
Start to finish.
Yeah.
I wish you good luck.
Thank you.
Naam, time, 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 time. Car number 1. Karan Patel akiwa na Tausif Khan ndani ya stage. Burudani ni nzuri, mambo ni mazuri. Unaweza kuona kile ambacho madereva wamekizungumza. Karan tumeweza kusikia, lakini bad luck to JJ Potgieter, ambapo tumeweza kusikia nini ambacho kimemkuta. Baadaye tutakutafuta nafasi ya kuzungumza naye ili naye tuweze kujua nini kilichomsibu, tatizo gani ameweza kulipata baada ya kuambiwa kwamba amepata shida kwenda service, kwa umemwacha service. Lakini all in all tumeanza stage ya kwanza, 6 km stage, warm up stage. Matete.
Yes, we are back. Tupo kwenye stage ya kilomita 6. Stage iko fast, wide, ni shamba hili. Kwa hiyo Most like ni kama vile open, na tumeweza kuona Karan Patel ana setup mpya, amesema, kwa hiyo anataka kujaribu aone inakuwaje. Yes, ameenda off, lakini na pia na tunaweza kuona car number 1 NRC hiyo naweza kusema nao pia yes, Shabir Amin, yeah, ameanza ipo na GC10 full force.
Shabiri Amin. Nimemsikiliza alichozungumza Kyle Latif, wenyewe wanamuita Notorious. Yeye anakwambia kama JJ ataibuka anakula kichwa.
Anapiga
Yeah.
hiyo ndo confidence ambayo inatakiwa. Imagine
Yes. Na huyo ndo Kyle Latif akiwa na Mitsubishi Evo 9. Naweza kuona hizo twist.
kwa hizo line hizo kweli anaweza akala kichwa.
Na ni stage ambayo ni nzuri kwa sababu ina flat out, ina twist, ina turn, full dusty, iko dry, but open.
Yes, iko very open. Very open. Tunaweza kuona hapo Zubair Esa akiwa na mwana navigator yake mwana Kombo.
Mwana Kanani. Pata jina kidogo, Mwana Makondo.
Mwana Makondo. Akiwa na mwana Makondo. Ana struggle. To be honest, ana struggle. Gari yake haipo katika pace hiyo. Gari ina shida, iko off and on. Nimeona toka kwenye test, kwenye qualifying, I mean kwenye shakedown, unaona alikuwa na struggle. Kwa hiyo nafikiri sijui itakuwaje, lakini wacha tuone baadaye kilomita 6.
Yes. Seti Gomez kama unaweza kumuona na yuko ndani ya stage hapo. Yeye anakuambia ni full flat out from start to the end. Akiona Evo 10 Mitsubishi chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa Anko.
Yes, yupo
Sasa Anko mwenyewe yeye anamwambia full flat out, leg down.
Riaz, Riaz Latifu. Yani anko yuko fast, anko yuko faster kuliko Seti mwenyewe.
Anakuambia leg down. Kuliko Seti mwenyewe.
Kwa hiyo hapo kazi ipo.
Kazi iko.
Nakumbuka wana gari mpya, sio gari mpya lakini ndio anacheza nayo.
Yes. Ndo anacheza nayo. Of course ameshafanya nayo practice, kwa hiyo anakwenda nayo.
Yes.
Faruk Tikli akiwa na Jasmine Tikli, mtu na mke wake wakiwa ndani ya stage, wakiwa na Subaru N14.
Yes.
Lakini nayo hii ni project pia. Inaweza kawa kuna N16 iko ndani hapo.
Naye ni project unaweza ukawa hujamuona Faruk Tikli yuko wapi, ni kwamba alikuwa naye ana struggle struggle fulani hivi. Kwa hiyo
Yes, ka struggle sana. Gari bado.
ndio maana unamuona nyuma nyuma huku, lakini naye ni serious contender na atatupa show bila shaka, atatupa show full throttle kama unavyoona dust hapo.
Naam, mambo ni mazuri sana. Kumbuka hii ni WILDCAT Rally of Zambia, ama Zambia International Rally, Africa Rally Championship. Mzunguko ni wa pili baada ya kutoka pale nchini Uganda. Tumeweka kambi hapa Zambia na tupo Ndola hapa. Tumekwisha angalia qualifying stage, na sasa tupo katika leg 1 ambapo tutashuhudia stage 4 kwa siku hii ya leo, ikiwemo stage ya kilomita 6, alafu tutakwenda kuangalia stage ya kilomita 29, the longest stage, alafu kutakuwa na ambayo inaitwa Muna Sprint Marathon, Muna Senior Sprint Marathon, alafu kutakuwa na kilomita nyingine, alafu tunakwenda kwenye Ndola Motor Club.
Na 9.
Lakini kwa leo tutaangalia stage mbili tu ambazo tutakuwa nazo live.
Tunaangalia mbili, tutakuwa nazo hiyo Luanshya tumepiga pending.
Luanshya tunaiweka kwanza, tunasema hebu subiri kwanza.
Yes, tumemwona Mayur Patel pale akiwa na Kapunza Mbelwa, alafu akapita Mohamed Esa naye akaanza nyuma yake hapo.
Mayur Patel ameshapita. Tunamwona Mohamed Esa sasa hivi hapa.
Sasa nimeona kwa nini wamemweka Esa nyuma ya Patel. Sijui inakuwaje, lakini yote itakuwa game exciting. Na naona nafikiri Esa yuko fast zaidi kuliko Mayur. Hawezi kuonana, lakini kuna ile dust, hanging dust ile, wacha tuone itakavyokuwa.
Yes, all in all tunaweza kumwona hapo Cleven Gomez naye akiwa yuko nyuma akijaribu kupush, tuone naye nini anatupa. Hii ni warm up stage mimi nasema, ama tire warm up, kwamba hebu tuweke vitu sawa kwa sababu ile 29 kilomita.
Hii hebu weka vitu sawa hii. Hii ni kama kuirudisha mchezoni. Ni kama kurudisha mchezoni nani stage, yani kuipasha gari, ili control box kuipasha pasha moto kidogo, na ndio inavyokuwa. Yote hiyo tunaweza kuona na tuta enjoy kuona jinsi mambo yatakavyoenda.
Mambo mazuri unapata kwenye Racing Show. Geoffrey Chulu akiwa na Laston Chulu Brothers, our twins. Kutokea hapo unaweza ukajua nani dereva nani navigator. Lakini kwa sisi ambao tumeshawajua, unajua.
Unajua. Lakini kwa wote wana vipara.
Lakini wote wana vipara.
Yaani kwa wewe ambao huwajui, ukimwona mtu ameshika kalamu au ameshika karatasi huyo navigator huyo.
Unajua navigator.
Ukimwona mtu yupo karibu sana na gari huyo dereva huyo.
Kwa hiyo lazima ujue unadili na nani kwa wakati gani na unataka kuongea nini.
Yes, ni kweli kabisa.
Naam, Mohamed Ali Rashid akiwa na John Ray, nao akiwa na Subaru Impreza wako ndani ya stage. Wakiwa wameanza, mambo ni mazuri. Unaweza kuona hii tunasema kwamba ni open stage but dry. Nafikiri unanielewa nikisema open stage lakini dry.
But dry.
Iko wazi inaonekana, lakini imekauka.
Imekauka, yani kona unaweza kuiona ile kwamba bwana tunaenda kule.
Yani na hizi nyasi nakumbuka mwaka fulani hivi
2019
Eric Beng akiwa na Tuta Mianki walienda off, kaingia kwenye nyasi kule katika ile papa
walienda off. Exhaust ile moshi moto.
ikawaka, lakini bahati nzuri ilikuwa ni karibu na flying finish, kwa hiyo zile fire extinguisher zikawahi kufika pale na akazima. Kwa hiyo kwenye dry road kama hizi unajitahidi sana usiende off ili uweze kumaintain.
Ya, ni kweli na hii pia ilitokea kwa
Naam, mambo ni mazuri. Unaweza kuona Karan Patel akiwa na Skoda Fabia, akiwa na Tausif Khan, akiwa anajaribu kumpa details ya now full flat out, maybe 200 meter late braking. We have hairpin left hiyo. Unaweza kuchukua hairpin left. Bwana,
alafu into the ant hill.
Umeona mambo, kaondoka.
Au sio?
Kaondoka na tape ili kuipata hairpin vizuri.
Ile inaitwa super late brake imekataa. Hapa tunafundishwa safety sasa, kwamba ile eneo lingekuwa lina watu tayari sasa hivi tungekuwa tunaongea habari nyingine, lakini kwa sababu ni open field, watu wako mbali, kapata sehemu ya kujievacuate mwenyewe, kapiga mkasi au handbrake, kageuka na kaelekea katika stage yake alokuwa amepotea.
Maana ilikuwa ishakataa ile.
Ngoma ishakataa na huwezi kuforce. It's too fast to take that corner.
Naweza kuona hapo kwenye flying finish.
Yes, kwenda kwenye flying finish haiko mbali kutoka hapo. Naweza kuona pia Torius naye
Torius yuko hapo, chukua kona hiyo vizuri kabisa.
chukua side, wewe chukua kama yote. Ni la ya hii open field, yani utegemei kukuta kichaka, utegemei kukuta hali yoyote ile ambayo inafanya driver uka hesitate au ukapata kigugumizi kwamba nitumiaje au ni brake mapema au vipi. Ni open field, hata ukienda off unaweza ukajirekebisha alafu ukaendelea kama tulivyoona kwa Karan Patel na Tausif Khan.
Ni kweli ambacho nakizungumza na burudani ambayo unaweza ukawa unaiangalia. Unaweza kuona hapo kama wanakwenda off, wanatoka, wanakifuata kichaka kule, lakini the way ilivyo ni unajua hili ni shamba la ngano.
Na notes nakwambia pale ni clear, kwa hiyo
Yes. Alafu nilichokuja kugundua shamba la ngano linakuwa kama duara hivi. Kwa unalizunguka lile shamba la ngano.
Yes.
Sasa unavyolizunguka lile shamba la ngano kuna mahali ambapo kunakuwa kama kuna bend hivi. Sio kona, lakini kuna kama kabend.
Kama curve fulani.
Unaweza, yes, kama cave. Unaweza kuiona inapokuja hiyo seti, alafu unaona atakapofika kwenye hiyo kona. Umeona inampeleka off kidogo. Kwa sababu hakuna, yani wengi wanakuja full flat. Hakuna anayetoa mguu.
Pako clear. Pako clear, kwa hiyo haina haja ya kuogopa.
Kwa mtu akiona inamchukua sasa ndo ana lift up.
Ana lift up au ana drop.
Unaweza kuona dust kama hilo. Dust ni zito kweli kweli.
Na kijana mdogo tu 15 years.
Yes.
Seti Gomez.
Ana master hiyo Evo 10. Hii ni left hand. Yeye anatumiaga sana Evo 9 ambayo ni right hand. Kwa hiyo haya ni mazoezi ya kwenda kwenye R5 bila shaka. Ngoja tuone atatuambiaje baadaye.
Tekli Faruk akiwa anakuja naye. Dusty kwa kweli unaweza kuliona, yani vumbi hili ni vumbi la haja. Kama ni mtu anakuja, basi lazima tunasema atakutana nalo.
Hilo lazima
Na uzuri kwa sababu pako open, na kuna upepo sasa hivi, kwa hiyo linawahi kuondoka, kutakuwa na hanging dust.
linawahi kuondoka.
Lakini labda baadaye kama upepo utakata, na maana kutakuwa na hanging dust.
Yes. Hanging dust mara nyingi inakuwepo mida ile tayari upepo ukishakata ile, ndo ile
Mtu anakuja huko
au zile stage tight ambazo zinaingiliana. Unakuta ile hanging dust inahamia kwenye line nyingine.
kwenye stage nyingine. Na katika stage hii ya kilomita 6 inaingiliana na stage ya pili ya kilomita 29 ya Muna Marathon.
Ya kilomita 29 ya Muna Marathon. Exactly. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna gari nini inakuja, kumbe
Yes. Kwa unaweza ukashangaa hapa, kwa sababu saizi kuna gari tayari zimeshamaliza. Kwa hiyo unaweza kawa anakuta kule anaanza, hawa huku hawajamaliza. Kwa hiyo huyu wa mwisho, hawa mwisho mwisho huku wanakutana na stage ya gari ya stage ya pili.
Wanatoka.
Kwa hiyo kama mahesabu yatakwenda ndivyo sivyo, kuna mmoja atamiss, aidha wa stage ya pili ama wa stage ya kwanza, atakutana na dust ya mwenzake.
Ya, ni kweli kabisa. Hiyo ni clear kabisa.
Unless otherwise, kwa sababu kilomita 29 kwa kilomita 6 nayo
Sio mchezo.
it's a long stage. Unaona hiyo? Ma legend wanafanya hivyo vitu.
Yeah, if only legends can do that. Unaweza kuona
Ona hiyo.
Scandinavian Flick imefosiwa, yani unaona gari imefosiwa kwamba
Imefosiwa like 2 seconds iko sideways.
ipo sideways, kwamba mimi siachii mafuta lakini nataka nikate pale. Yes.
Wanasema only legend can do.
Yes, na Mohamed Essa yupo na navigator mpya, Gareth Dawe,
Yes, yuko na Gareth Dawe. Ni experience navigator, ni navigator ambaye kwa kweli ameshacheza na magwiji.
yule navigator. Yes, na ameshacheza hapa pia.
Ona mambo ya malegend ya.
Alikuja
Cleven Gomez na anatupa vitu adimu.
vitu mbalimbali.
Chulu Brothers. Ukiwa unaona kuja hapo, full throttle. Wanasema hii ni GC12.
Hii ni GC, hii ni GC14.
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 Kuna engine ya Subaru N14.
Kwa hiyo unashangaa haina handling nzuri kwa sababu too powerful wanasema.
Ona ngoma. Ona ame nani mwenyewe.
Mwenye ameona mambo yasiwe mengi, watu washakata tepu pale.
Hii ndio Racing Show, burudani nzuri kabisa. Tunaangalia Zambia International Rally, Africa Rally Championship. Ni series kuelekea kwenye championship. Nani anakwenda kuvaa tuxedo mwaka huu? Na safari hii ni Africa.
Yes, safari hii tutakuwepo pale Kigali.
Tutakuwa pale kwenye kuvaa tuxedo. Mayu.
Yes, Mayu nilikuwa naangalia hapa, Gareth Dawe yeye alikuja hapa, ile ulivyosema ile incident ya kina Tuta, walikuja Wakenya kama watano hapa.
Yes, alikuwa anakaa yes, Menengai timu walikuwepo hapa.
Team Menengai akiwa
Kina Kaltundo, timu Kabrasile maana kuwepo,
Team Kabrasi,
kina mpaka anaitwa nani aliyepata ajali?
Aha, yule champion yule ni Manvir Baryan.
Wote brothers. Yes, Manvir pia alikuwepo, lakini vile vile ile timu Ilikuwa imekamilika. Kwa ufupi timu ilikuwa
Na walikuja kwa mission moja tu.
Yes.
Sijawahi kuona outing kubwa ya Kenya kama ile.
Kitu ambacho Kaltundo alistruggle sana. Yeye mwenyewe akasema
Hizi Mickey Mouse zilikuwa
Mickey Mouse hizi hatari sana.
hawajazoea. Wao ni zile njia ndefu, kilomita nyingi.
Will go down because by the time we finish this we'll be running.
Kwa nakuta Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwao. Hamonga kina Liston.
Yes, Hamonga's brothers now.
Yes.
Wao wanakuambia ni More Drive Racing Team. Liston Hamonga.
Gari Dawe alikuwa na Onkarai.
Onkarai, lakini pia mdogo wake naye alikuwepo.
Yes.
Toyota Runx. Mazda imepotelea wapi?
Alikuwa anamsema Tejville Rai.
Kuwepo Tejville Rai.
Tejville Rai ikiwa na Malik. Paul D Chaga alikuwa na Lavi. Tundo alikuwa na Team Jessop.
Team Jessop.
Mkarai alikuwa na Dawi. Manville alikuwa na Drew Sturrock.
Mwingereza yule.
Hii ilikuwa ya moto.
Ilikuwa hatari sana.
Ile ilikuwa kweli Ilikuwa ya moto.
Ilikuwa imeiva. Competition. Kulikuwa kuna gari zimekaa hapo.
Kwa ya moto, yani wanatafutana. Yes. Manville alishinda kwa dakika 1 na sekunde 50. Alimpiga Leroy Gomes. Watatu alikuwa
Kumbuka katuo Leroy Gomes alikuwa hana R5.
Leroy alikuwa na R5 lakini ndo nyura nyura.
Ndio ilikuwa mpya. Yes, Ford ilikuwa ndo mpya mpya.
Ndio ilikuwa mpya mpya.
Ndio ilikuwa imezinduliwa.
Kwa hiyo 1 2 3 zilikuwa zote, ilianza Skoda, Ford, Skoda.